Chako ulielezea kuhusiana na kufanya show yako ya kwanza Mtwara, na kama nitakumbuka vizuri show ile ukufanya ilikuwa wewe na Alikiba, kama kumbukumbu zilikuwa vizuri, ilikuwa na Alikiba na baadaye ilikuwa Scout Zelena. Mlipiga show kama tatu kule kusini. Kwanza the experience ilikuwaje? Lakini pia Wasafi tutegemee inaweza kuchukua wasanii kutoka Kings maybe wakawepo kwenye ile tamasha. Hilo moja.
Show yangu ya kwanza kweli ya kwanza wakati natoka kimziki kwenye nje ya mkoa nilifanya kwanza ilikuwa Mtwara. Ilikuwa niko mimi na Ali tulifanya Mtwara. Ilienda vizuri. Najua ndio mwanzo mwanzo, of course sasa hivi tumekuwa wakubwa sana, shows zinajaa sana kuliko pengine before. Lakini ilikuwa ni experience nzuri sana, tulifanya show pale. Mimi ndio maana Mtwara naponaga nyumbani mpaka nibariki show ya kwanza. Baada ya hapo wakati tunaanza media pia tamasha letu la kwanza Wasafi Festival tulifanya Mtwara kwa sold out ya ajabu. Wakati tunaanza kufanya lebo pia msanii wa kwanza tumemtoa kutoka Mtwara, na wote mnaona mazuri na makubwa anayofanya. Kwa sisi Mtwara ni nyumbani kwetu. Na nitafurahi sana. Na sasa ukiangalia kwa sasa hivi sisi kama kwenye lebo yetu hatuna mtu kutoka kusini, tuna Mbosso ambaye alikuwa Kibiti. Tunapenda Mtwara, tutafurahi sana tukute talent zingine. Kwa sababu kama tunaweza kupata mtu kama Harmonize kule, hatukosi kupata Harmonize mwingine au pengine kama yeye au chini. Tutapata wasanii kule. Kwa nitafurahi sana napoenda Mtwara nikapata msanii wa kumsaini, tukatambulisha, tukawa tuna mwakilishi mwingine pia kutoka Mtwara. Na tukampusha akafika naye sehemu fulani, akashika na watu wengine kama kaka zake alivyofanya. Tutafarijika sana. Na tuzungumza mwanzo, sisi kama Wasafi Festival tunapenda tushirikiane na kila mtu. Kila mtu. Wasafi Festival watu wasihusishe mambo ya muziki na mambo ya media. Naona hapa mimi nipo kama mkurugenzi. Yaani sisi tunatamani tukutane na watu wote. Tulikuwa tunazungumza na ndugu yangu Abdukiba, tuna pengine kabla festival kuanza inawezekana ikatoka nyimbo ya Abdukiba ameshikisha. Abdukiba ameshikisha, inawezekana ikatoka kabla festival, katikati ya festival. Na naamini miongoni mwa watu ambao tutakuwa naye kwenye festival pia Abdukiba. Umeona, na ikimpendeza pia kaka yake, yani tutapenda tuwe naye. Unajua yani ibaki huku vitu vingi, lakini huku shughuli ziendelee. Ndio Wanigeria wanafanya hivyo. Kwa sisi tutafarijika sana tukiwa naye, tukafanya shughuli pamoja pale. Kwa sisi tunataka tuwashirikishe kila mtu. Sasa hapo kuwepo ratiba. Kiba sio msanii mdogo, msanii mkubwa nchini. Inawezekana akawa uko busy na show zake mwenyewe. Akitupa fursa hata show moja tutashukuru. Watu watafurahi kuona bwana kuna show moja niko mimi na yeye na nini, unajua itakuwa safi sana. Au bwana. Ndio.
Na wasanii wenyeji labda kama Harmonize.
Mtu kama Konde au vipi bwana? Yani unajua lazima tutumie akili kwenye vitu tunavyofanya. Kuna wakati wa kufanya comedy, alafu kuna wakati sasa lazima tufanye vitu vya kinchi. Na tamasha ni la kinchi, na aleo sisi ni Tanzania, yani mambo ndio maana wakati mwingine unaweza kumkuta huko Bwana Ahmed Ally yupo na Manara zungumza wanafanya nini. Yaani vitu vya kazi baki kazi, vitu vya yani tusifanye vitu vikawa personal. Tushirikiane kwenye mambo tofauti tofauti. Ndio Tanzania huko, ndio maana muziki. Ndio wenzetu pia wapopo wanafanya vitu kama hivyo. Tusichukulie vitu personal, utakuwa ushamba tunafanya. Yeah.
Sasa uliza comment yako kuhusiana na mechi ya jana ya Simba jana na ukapongeza. Lakini nakumbuka hatukuona msanii kutoka WCB. Wewe kama bosi wa WCB, hiyo imekaaje? Kwa sababu Zuchu aliandika, alionyesha kwamba alitamani na kama angepewa chance angefanya balaa kuliko ile show ambayo alifanya nyuma. Kutoka kwa wasanii vipi? Ni kibiashara ilishindwa ama kwa sababu Diamond kaenda Simba, kaenda Yanga, basi wote wamehamia Yanga?
Hapa kwanza nitakwambia ukweli. Wasafi wengi Simba. Pale ofisini pale kuna watu wa Simba na kuna watu wa Yanga. Lakini unajua kwa sababu sisi tushaingia pale kuna Zuchu mwenyewe nadhani Simba, So watu wengi pale Fumbwe Simba lialia, Security wangu mwenyewe amesema Simba lialia, Kimu ndo sisemi. Elewa. Na alikuwa anatakiwa Mbosso pia kuperform, lakini nadhani tu mambo ya ku negotiation na nini. Kwa hiyo mambo ya mipira ni vitu tunafanya tu kwa furaha, sio vitu eti personal, eti mimi kisa niko Simba au mimi niko Yanga mwingine sasa hapana, hapana. Hiyo ni vitu vya mtu na sisi hatuzuii hivyo vitu kwa sababu mwisho wa siku it's for fun. Yaani tusichukue vitu serious. Tuwe makini. Kwa hiyo hakuna mtu yote ambaye alizuiwa, hakuna mtu yote ambaye alikatazwa, hapana. Na nafikiri walikuwa kwenye mazungumzo na Mbosso walikuwa wanatakiwa kuperform. Nadhani niliona ngamia nikasema siku nyingine alikuwa anaingia na Ahmed kwenye ngamia ile. Unajua vile. Na ndio maana hata mimi ilikuwa imewekwa nyimbo ya Mbosso. So Wasafi kuna watu wengine wako Simba, kuna watu wengine wako Yanga. Hiyo sio kweli kabisa. Lakini mimi hapa sasa hivi niko Yanga, sio muongo. Ni kweli kabisa.
Na jina lako la Simba.
Hata Simba si jina. Simba jina mnyama. Nikisema Simba maanisha mnyama.
Na umesikia huo wimbo wa mnyama wa Alikiba, lakini mle ndani akasema sio mnyama.
Mzuri. Wimbo wake mzuri mashallah. Naupenda. Ni kweli. Tumpongeze Diamond.
Hujaona ina chembe chembe ya madongo yote kwako?
Sasa unajua ilivyo sisi watani wa jadi. Kwa hivyo vitu ni vya kawaida. Naposikia bwana Diamond kamuimba vitu wale wale.
Taifa. Sasa masuala ya show kubwa kama zile huwezi kumuuliza msanii, msanii lazima uulize wasanii ambao wanajua matamasha makubwa pia. Comment ya Diamond Platnumz juu ya show ya Alikiba jana pale Taifa iko vipi?
Sasa hiyo itabidi ajibu Diamond. Mimi niko hapa kama mkurugenzi bwana Nasibu Abdul.
Uliona?
Hiyo majibu atajibu Diamond akiwa kwenye mambo ya sanaa huko. Lakini mimi nikiwa kama mkurugenzi wa taasisi nawapongeza wenzetu wa tamasha jana pia lilienda vizuri. Au vipi bwana? Wamefanya vizuri. Sisi tumeanza tumefanya babu kubwa. Au wamejitahidi ndugu zetu wa Simba wamefanya vizuri. Burudani zimeenda vyema. Nimependa msemaji ameingia na ngamia. Hiyo nimependa kweli bwana. Nampongeza kweli rafiki yangu. Swala limeenda vizuri na hata wasanii wameperform vizuri bwana. Mimi nawapongeza tu kiukweli. Sasa sijajua Diamond yeye huko atakuwa na comment gani? Maana yule bwana anaweza akazungumza na comment yoyote. Lakini kwa mimi kama bwana Nasibu Abdul, mkurugenzi wa taasisi, nawapongeza, wamefanya kazi nzuri sana.
Alright. Hii mic inabidi switch sana hapa. Hii imeenda. Yes. Naitwa Elinho kutokea Wakoma TV. Diamond Platnumz, since you are huge Tanzania na East Africa kwa ujumla, yeah, Afrika kwa ujumla na duniani pia.
Afrika kwa sasa tunaenda.
Sawa. Na Wasafi Festival pia ni kubwa. What the plan ya Wasafi Festival kwenda kwenye nchi za jirani au East Africa pia, kwa sababu hawa wasanii kutokea Kenya, Uganda na nchi zingine zote wanatamani kuwepo kwenye matamasha yetu, wanatamani kuwepo kwenye ngoma zetu tunazotoa. Tunaona Kenya always every day wanatamani kuwepo kwenye collab za wasanii kutokea hapa nyumbani. What the plan kwenda huko, labda Wasafi Festival Kenya, Wasafi Festival Burundi and so on?
Mara ya mwisho kufanya Wasafi Festival tulifika mbali zaidi. Tulifanya Mombasa, tulienda mpaka Nairobi, tukaenda mpaka Muscat. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, Wasafi Festival ya mwisho kiukweli ilifika mbali zaidi. Sasa ya mwaka huu tuangalie itafika wapi, kwa sababu tunaenda mikoa 10. Lakini vibe ikiwa kubwa vizuri zaidi, lakini pia tunawakaribisha washirika wengine, wadau wengine katika nchi tofauti tofauti kushirikiana nao. Najua Wakenya wamekuwa wakitupigia simu sana tufanye kutoka Kenya. Sasa nadhani tuko tunamalizana na makubaliano na baadhi ya nchi zingine. Tukimalizana nao vizuri basi tafanyika. Kama mwaka uliopita ule mwaka tulifanya mpaka Mombasa, tukafanya Nairobi, tukafanya mpaka Muscat. So inategemea na washirika tunaoshirikiana nao, kwa sababu mwisho wa siku usiingie kichwa kichwa ukaanza uso mkaanza kutuandika mnajijua.
Hongera sana Nasibu Abdul. Na naitwa D-Mike kutokea Dizzy Media na Mjini FM. Na swali langu litakwenda kwenye tamasha zima. Kuna mashabiki ambao watakuja na deni la kwamba uliwaahidi baada ya 4 itakuja album, na kuna kuwaga na surprise na vitu vingine kama hivyo, lakini tunaomba tuzungumze na hawa ambao wanatarajia kumuona Diamond atakaye kuja kuwaambia alichowaahidi baada ya 4 kuwa itakuja album, na tujue kama haijawa kamili basi tujue imefikia wapi.
Unapokuwa uko mbele ya amiri jeshi mkuu kwenye mambo ya shughuli zako, unapokuwa kwenye kila biashara, kila kitu kina strategies na mipango. Wakati mwingine si dhambi kuchange plan, unaona kama ushindi upo katika plan hiyo. So tulitakiwa kutoa album before, lakini kuna vitu ambavyo havikuniridhisha mimi kutoa album, nikasema hapana, sina haraka. Especially kwanza nilikuwa nataka kabla kutoa album niimarishe vyema taasisi yetu upande wa media. Mungu katubariki media yetu tumeimarisha kweli kweli. Baada ya hapo mimi nimeanza kufanya muziki kama mwanamuziki Julai ndo nimeanza, ambao nimeachia project ya Baby Shoe, nimeshirikishwa Enjoy, nimeshirikishwa Lava Lava, nimeshirikishwa na Rayvanny. Mwaka huu zitatoka nyimbo nyingi sana. Ijapokuwa tumesikia wasanii hapa katikati wakiwa wanalalamika kuhusiana na distribution companies zimekuwa zinazingua sana. Of course tunaona, tunaelewa, na sisi kama taasisi ya Wasafi pia kuna vitu vingine tunakutana navyo, japo hatupendi kuvilalamikia sana. Kuna restrictions zilikuja za kutengenezwa mazingira kuzuiwa kutoa nyimbo zetu, kwa sababu kwa bahati mbaya distribution tunazoshirikiana nazo zimeanza kufungua lebo nazo, na distribution imekuwa ndani yake inafungua lebo. Sasa inapokuwa inafungua lebo inakuwa na personal interest ndani yake. Ina maana unakuwa sisi tukitoa nyimbo tunaua nyimbo za wasanii wao. Badala ya kuwa distributor ambaye anatakiwa achie nyimbo zote, amekuwa distributor ambaye ukitoa nyimbo yeye anaona kama nyimbo ya msanii wake, yaani anaanza kutazama biashara ya kitu kimoja kimoja, sababu kwa msanii wake anawekeza na fedha. Na kwa bahati ambayo mbaya au bahati nzuri, nguvu zetu ni kubwa sana. Kwa tunapotoa kazi zetu sisi zinakuwa zina mashiko makubwa kuliko wasanii pengine ambayo amewasaini yeye kama lebo. Distributor akaanza kutuwekea misingi ya tutoe nyimbo kila baada ya mwezi mmoja. Utasemaje lebo ya Wasafi itoe nyimbo kila baada ya mwezi mmoja? Kuna mimi, kuna Zuchu, kuna Mbosso, kuna Lava, kuna nani? Kuna wasanii hapa nataka kutambulisha. Ambapo tunapozungumza muda huu tarehe 3 mimi nilikuwa natakiwa nimeshatambulisha nyimbo nyingine. Lakini kuna vitu kama vimeweza, mimi sifanyi kwenda kulalamika mtandaoni sijui nini. Mimi napambana chini chini kama hasa twende kisheria. Kwa tuko tunapambana nao. Tuko tunapambana nao kwa sababu unapotengeneza restriction wasanii wasitoe nyimbo, maana yake unataka kuwaua sana. Si ndio? Sasa kwa bahati nzuri hii ni taasisi ambayo ina sheria, ina management, ina timu. Kwa ina maana naona ndugu zangu wengine mtu anapata hasira, watu mpaka wanaandika mtandaoni kama distributor wanazingua. Watu wengi wamezuia nyimbo zao kutoka. Distributor alikuwa anafanya mambo ya hovyo sana. Sitaki kumtaja jina lakini wenye akili wanajua. Haya mambo ya ajabu sana. Usikuzuia watu wasitoe kazi, watu watoe kazi. Watu watoe kazi baada ya siku 21, mtu anatoka wiki nyimbo kutoka baada ya siku 21 hata vipi? Kwa hiyo sisi kama taasisi tumedili nalo kitaasisi chini kisheria. Na ndio maana zimechelewesha, kwa natakiwa tangia Agosti ikianza tu. Hii tarehe 3 kwa natakiwa nitoe nyimbo yangu. Au tarehe 3 natakiwa toke nyimbo ya Mbosso. Tarehe 10 kuna natakiwa toke nyimbo yangu mimi. Lakini ratiba zimebadilika. Umeona, so album na vitu vingine nadhani schedule iko inapangwa kwa sababu kuna vitu kidogo distributor ameleta hapa have make sense, na sisi tunadili nao kisheria zaidi ili kuweka sawa release zitoke, kwa sababu tushasema tunatoa ngoma mfululizo, kwa tushakuja na mikwala kama Agosti ngoma za Kimarekani, umeanza kutia figusi mzee wangu, tunataka tuonekane tunaongea uongo.